Naam, uhali gani ndugu mpenzi msikilizaji, na kukaribisha tena katika simulizi nzuri ya leo. Leo nimekuandalia simulizi ambayo ama kwa hakika yake itakwenda kukuacha mdomo wazi, lakini utajifunza mengi katika maisha yako. Twende sambamba. Simulizi hii inaletwa kwako na Gift Elisante, ukiniita Conscious wala hujakosea. Katika sehemu yetu ya kwanza kabisa ya simulizi ya leo, simulizi hii inakwenda kwa kichwa kinachosema Upendo wangu umenipa ukilema. Karibu. Ulipita mwaka mmoja tangu Aisha afunge ndoa na mumewe Ali. Mwanzo maisha yao yalikuwa mazuri kiasi kwamba walitamani hata wasizeeke wala kufa, lakini ghafla Ali alianza kubadilika. Aisha alimchunguza na kujua tayari Ali anamsaliti na ana mwanamke mwingine nje ya ndoa, yaani mchepuko. Aisha alichukulia tu kama ilivyo kawaida ya wanaume kutoridhika, lakini alichojivunia ni kuwa yeye ndiye mwanamke halali na mwenye pete kidoleni. Hawa wengine ni wapita njia tu, wala hata siku moja hawataweza kusogelea mji wake zaidi ya kuishia kuchezewa tu na kuachwa. Pamoja na hayo yote, Aisha aliwaza sana ya kuwa endapo sasa mumewe atamletea magonjwa ya zinaa itakuwaje? Ila aliishia kujipa moyo na kutupilia mbali mawazo hayo aliyokuwa nayo. Zaidi ya hapo, hakutaka hata kumuuliza Ali chochote kuhusu hao wanawake alionao. Aliishia tu kusema yeye ndiye mke halali na mwenye mamlaka na mumewe Ali. Hakujua kama ukimya ule na upendo ule kwa mumewe baadaye ungekuwa ni mateso makubwa sana kwake. Siku moja Aisha akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV, aliona ujumbe umeingia kwenye simu yake na namba ilikuwa ni ngeni. Alipoifungua meseji ile, alikutana na ujumbe usemao, achana na mume wako, vinginevyo tutakuachanisha. Akajiuliza sana, hii namba ni ya wapi na inatoka wapi? Hakupata jibu. Lakini moja kwa moja wazo likamjia kuwa huyu ni mchepuko wa mumewe, ambaye siku moja alikuta meseji zake kwenye simu ya mumewe. Aisha hakutaka kujibizana naye kwa sababu aliona ni ujinga na wala hakutaka kumuuliza chochote mume wake, japo ujumbe ule ulikuwa wa vitisho. Aliona kuwa huyu mwanadada hana jipya na kakosa shughuli za kufanya zaidi ya umalaya wake na anataka kumgombanisha na mumewe. Aisha hakutaka hata siku moja yeye na mume wake wagombane ama kuwekeana kinyongo chochote. Alichokuwa anapenda ni kumwona Ali ana furaha siku zote. Hilo tu lilimfanya ajisikie raha na kujiona kuwa ana mume ampendaye. Hivyo hakutaka kusikia ama kujua ni wanawake wangapi anatoka nao, anawahonga kiasi gani. Hayo yote hakutaka kuyajua. Hivyo Aisha aliamua kuifuta ile meseji, wala hakutaka kubaki nayo kwenye simu, asijue kuwa kufanya hivyo kumbe ndio alizidi kujichimbia kaburi zaidi. Siku moja wakati anatoka saluni kutengeneza nywele zake, mida saa 1 inaelekea saa 2 usiku, alikuwa kwenye kichochoro akipita ili atokezee barabarani kisha apande pikipiki na kurejea nyumbani. Akiwa kwenye kile kichochoro, wadada watatu walijitokeza na kumzuia. Kabla hajafanya chochote, mmoja wao alimziba mdomo kisha kumvuta pembeni. Aisha akiendelea kutaharuki, mwingine alimshika kwa nguvu zaidi asiweze kufanya chochote. Kisha kiongozi wao akamwambia, si nilikutumia ujumbe uachane na mume wako ukaniona fala? Akaendelea kumtisha na kumwona kuwa hana kitu. Aisha akiwa hawezi kuongea wala kufanya chochote kutokana na kuzibwa mdomo, yule dada alitoa kitu kama chupa yenye majimaji. Aisha kwa uoga alitamani kupiga kelele, lakini alishindwa. Akatamani aombe msamaha, nalo hilo lilishindikana. Zaidi alibaki kutoa macho kuangalia ni nini anataka kufanyiwa. Akiwa ametoa macho, mara ghafla alishangaa kuona yule dada Anatikisa ile chupa kama mtu anayechanganya dawa kabla ya kunywa. Mara ghafla, bila huruma, mwanamke yule alimpulizia ile dawa machoni Aisha. Muda huo huo alikuwa ameyatoa macho yake vizuri kushuhudia tukio. Aisha alifumba macho yake kwa maumivu makali sana ya ile dawa aliyopuliziwa. Ghafla macho yake yalianza kuuma. Alijaribu kufumbua aone kitu, ama kwa hakika ndio ulikuwa mwisho wake wa kuona dunia. Akasikia sauti ya yule mwanamke ikisema, "Na bado leteni nyundo." Moja kwa moja Aisha akajua sasa wanaumaliza uhai wake. Nyundo kali ilitua mguu wake wa kulia na kusababisha maumivu makali sana katika mwili wake. Alipiga kelele kuugulia ndani kwa ndani kwenye tumbo pasipo kutoa sauti kutokana na maumivu makali aliyoyapata. Kabla hata maumivu hayo hayajaisha wala kupoa, nyundo ilinyanyuliwa kuvunja mguu wa pili wa Aisha. Hapo maumivu yalizidi na kujikuta analia ijapo tayari ni kipofu. "Hii ndiyo dawa yake," walisema wale wanawake huku wakicheka, kisha kumwacha na kukimbia. Aisha alianza kulia huku damu nyingi zikimtoka miguuni. Alipiga kelele sana, hatimaye akazimia. Nikukaribishe tena katika sehemu ya pili. Huu ni mwanzo tu. Sehemu ya pili. Je, Aisha baada ya kupigwa na kuzimia, nini kilifuata? Nini kiliendelea? Karibu sana katika sehemu ya pili.